Changamoto ya malezi ndiyo jioni ya leo tunaangalia jambo hili. Unapoiangalia dunia jinsi ilivyo na changamoto zake, kiukweli mtu unayemuona leo na tabia yake ni matokeo ya familia, ni matokeo ya nyumbani. Nyumba ni kiwanda, ni kiwanda cha kuzalisha askari wa jeshi la Mungu au askari wa jeshi la upande mwingine. Kunatakiwa uchunge sana habari ya malezi katika familia yako. Kuna mambo muhimu ya kuzingatia ambayo nataka tuyaguse kabla hatujaenda mbali, akili yako ikiwa fresh mwanzoni kabisa. Namba moja, zingatia, watoto ni zawadi toka kwa Mungu. Haleluya! Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kuunda mtoto, ila Mungu ameumba mtoto ndani ya tumbo lako. Hiyo ni zawadi. Namba mbili, kukosa mtoto wa kuzaa sio laana. Kwa hiyo usije ukaanza kufikiria mambo ya laana na nini, hapana. Wakati mwingine ni changamoto ambazo zinaweza kutatuliwa. Ndio sababu Mungu amewapatia madaktari akili ya kujua nini cha kufanya, na ukipita katika njia sahihi unaweza ukapata suluhisho. Hata hivyo, ikishindikana, Mungu aweza kukupa mtoto kwa muujiza, na asipofanya hivyo, Mungu aweza kukupa mtoto wa kulea. Haleluya! Kupata watoto wa jinsia moja tu sio laana. Hii nayo lazima uikariri vizuri. Tena hata hivyo, Mungu atusaidie sana sisi wanaume katika hili, maana wanawake ndio wamekuwa wahanga katika hili. Kwa hiyo mtu anafikiri kwamba aende kutafuta kwingine ili abadilishe jinsia. Kiukweli, kimaumbile, mwenye uwezo wa kubadili jinsia ni kubadili jinsia ya mtoto tumboni ni mwanamume. Mwanamke yeye ana aina moja tu, sisi tukapewa aina mbili. Hebu nione kama biology mlifanya vizuri darasani. Tuna X na nini? Lakini huyu mama yeye ni hiyo moja X. Kwa hiyo anayeweza kuchagua kwamba mtoto, au niseme anayeweza kuleta hilo badiliko la mtoto wa kiume au wa kike ni mwanamume. Mama asilaumiwe kwa chochote. Haleluya. Hicho tukizingatie vizuri. Kulea vizuri watoto ni muhimu kuliko kuzaa. Mwangalie jirani yako, mwambie umesikia au hujasikia. Yaani kwa lugha nyingine, bora mtoto asizaliwe kuliko azaliwe alelewe vibaya. Unatengeneza bomu la hatari ambalo linaweza kulipuka wakati wowote. Yaani ni bora Mungu asikupe huyo mtoto kuliko akupe alafu ukamlee vibaya. Hao wote mnaowaona duniani wako ovyo, mara nyingi asilimia kubwa ni matokeo ya malezi. Kuna bwana mmoja alikuwa ni tajiri wa madawa kulevya, drug lord kule Amerika ya Kusini, kubwa sana, mpaka wamemtengenezea documentary yake. Alikuwa anamiliki kikosi cha watu wa madawa kulevya kiasi kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kumdhibiti. Serikali zilikuwa zinamuogopa. Hata CIA wenyewe walituma mtu kumpeleleza kwa muda mrefu ili kujua maisha yake jinsi yalivyo. Nimesema ametengenezewa mpaka documentary movie inayomhusu jamaa. Alikuwa ni tishio sana, na alikuwa na uwezo wa kujificha katika maeneo ambayo kumkamata ni ngumu. Siku moja akiwa amekimbia yeye na watoto wake na familia yake ili asije akakamatwa, akiwa yuko huko porini kabisa, anashuhudia mmoja kati ya wanajeshi wake, anasema baridi ilikuwa ni kali sana. Mtoto wake mmoja akawa anatetemeka kwa sababu ya baridi kali huko porini. Ametafuta kuni ambazo zinaweza angalau akawasha moto, akashindwa. Mwisho akagundua katika begi lake ana begi moja ambalo limejaa dola, na mabegi ambayo yamejaa dola karibia mabegi 20 yamejaa dola, na dola 100 100. Akamwambia askari wake mmoja, kaniletee begi moja. Begi likaletwa pale, akawasha moto ili tu mtoto wake asipate baridi. Dola hizo. Wale wanaopenda kuangalia movie za documentary huenda jina wameshaanza kulipata kidogo kidogo. Alikuwa ni drug lord mkubwa duniani, na iligharimu Amerika kutuma CIA kumchunguza kwa sababu alikuwa anagombea urais. Kwamba jamaa achunguzwe vizuri. Alikuwa ni mbabe aliyepitiliza, yaani ni mbabe Lakini wanasema ubabe wake wote, break ya kwanza kwenye familia yake. Yaani jamaa atafanya ubabe kwa watu, lakini ikija hoja ya familia yake atafanya chochote kwa ajili ya familia yake. Akikamatwa na askari, mzigo wa madawa kulevya umekamatwa, anaongea na askari, anambia nitakupa hela yoyote unayotaka, mimi shida yangu ni moja tu, niambie nani aliyevujisha siri katika watu wangu. Yaani sina shida na kingine, madawa mtayachukua, nitakupa na dola nyingi, ila niambie mmoja aliyevujisha siri. Akiambiwa na akithibitisha ni fulani, wanasema alikuwa anaenda barabarani, anazuia magari upande huu, anazuia na upande ule mwingine, na kikosi chake kiko hapo, anamuita aliyevujisha siri, anampiga risasi ya kichwa mbele ya wenzake, na anawaambia atakayefanya hivi atakufa kama huyu. Ndipo baadaye wanaondoka, kwa hiyo maiti inaokotwa. Ni katili aliyepitiliza. Ila wanasema akiwa katikati ya hasira zake amenyosha bastola ili ampige mtu, simu ikiingia akiambia mtoto anaumwa, anaweka bastola chini, asema muhifadhini kwanza nikasaidie mtoto wangu, tutashughulika naye baadaye. Kwa hiyo pakiwa na ugomvi wowote, vijana wake walikuwa wanaomba tu kwamba mtoto wake mmoja angalau apige. Katika hadithi moja inasimuliwa kwamba alimchukua mtoto wake mmoja katika mapori yake ya madawa kulevya, alikuwa anampenda sana, amemshika mgongoni namna hii, mkononi namna hii. Alipofika akamuona kijana mmoja ambaye alikuwa ni askari wa kikosi cha madawa kulevya wa yule mzee, na kijana mtoto wake akamrukia yule askari akamkumbatia. Kitendo cha kumkumbatia akampa msamaha wa kuvujisha siri ambayo ilimpasa kupigwa risasi. Malezi. Katili namna hii anapenda watoto wake. Je, wewe unaenda kanisani? Hebu kaa ujitathmini kwamba wewe unayemjua Yesu, kuna ukatili ambao unaendeshwa kwa watoto hata na wacha Mungu. Wakati naanza mwanzo mwanzo hapa niliwaambieni kwamba utafiti ambao umekubalika na watu wa sosiolojia karibia wote na hata ambao wanachunguza kesi za masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, watoto wanafanyiwa vitendo vibaya na watu wa karibu, sio wala watu wa mbali sana, watu wa karibu. Ni vizuri watoto wetu tukawafundisha dalili, akajua kabisa mtu anayekufanyia hivi anaelekea kutendea kitendo kibaya, ili huyu mtoto ajifunze kutoa taarifa. Na wazazi, mtoto akikusimulia ya kwamba anafanyiwa kitu na mtu mwingine, cheni kuwanyamazisha. Maana kuna tabia kunyamazisha, wewe nyamaza, mambo gani unaongea? Unaongea vitu vya ajabu. Msikilize mtoto, waweza kumuokoa mapema kabisa. Sikia hii. Hii ni takwimu ya 2019. Watoto 437,500 wapo mtaani bila malezi Tanzania. Sasa hii ni ya zamani kidogo, hatuwezi kujua ya hivi karibuni. Nimejaribu kutafuta za hivi karibuni, lakini idadi inaendelea kuongezeka kila kukicha. Kwa nini watoto wanakuwa mitaani leo? Kuna sababu nyingi sana. Sababu moja hapo ni hii. Sababu ni kama vile umaskini unachangia wanaenda mtaani, kuhama kwa sababu ya majanga ya asili, migogoro au kuvunjika kwa familia. Yote yatasababisha kuongezeka kwa idadi ya watoto mitaani katika eneo fulani. Au ukiwaangalia barabarani watoto hao ambao unaona barabarani kule, wakati mwingine tusichukulie tu kuwadharau kwamba hawa ni wa mtaani. Nataka ujione wewe. Ukimwona yule mtoto pale, jione wewe. Jione wewe kama ungelikosa malezi sahihi ungekuwa hapo. Ni leo tu nilikuwa napokea taarifa ya kati ya marafiki zangu wa karibu ambaye Roho Mtakatifu alimgusa kwenda kutoa mablanketi kwa watoto wa mitaani Arusha. Wakati amenunua ile mablanketi yake yote ili apeleke kule, wazo likamjia, na wapelekea usiku, maana Arusha kuna baridi. Hao watoto wanaweza kunidhuru, maana si unajua vichwa vyao jinsi vilivyo. Wadudu hamwajui. Wa Arusha wanajiita wadudu. Akawaza nitafanyaje? Akamfuata askari mmoja. Unajua nampenda Mungu kwa sababu anakuongoza kwa mtu sahihi. Kulikuwa na askari wengi pale, lakini akamfuata askari mmoja anayemjua ambao anajua ni wacha Mungu hawa. Akamfuata akamwambia, nina project yangu ya kupeleka mablanketi kwa watoto wale wa mitaani, naomba unisindikize. Straight yule askari akamwambia nitakupeleka. Ni muda gani? Asema muda fulani. Akasubiria wakati ule wa usiku, akaenda na yule askari. Huyu mama ananisimulia, anasema, mchungaji, cha ajabu Tumefika katika ile mitaa kwa ajili ya kutoa mablanketi. Anasema nilidhani watamkimbia askari kwa sababu amemuona. Anasema kinyume chake walikuwa wanamfuata, wanamkimbilia. Anasema tumegawa sehemu ya kwanza, mwisho nikasema no, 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 askari wewe niambie siri yako ni nini? Mbona hawa hawakukimbii? Yule askari akamwambia nitakusimulia. Asema nini? Akasema mimi nilikuwa mtoto wa mtaani kama wao. Leo ni askari wa cheo cha juu, nilitoka hapa mtaani. Anasema mama yangu alifukuzwa katika nyumba yake, tulikosa sehemu ya kukaa, akampa eneo mpaka kalikumbuka vizuri kule Mwanza. Akasema hapo katika huo mtaa hapo Mwanza ndio maeneo tulikuwa tunaishi sisi. Usiku tulikuwa tunakaa kwenye sebule za maduka ya watu, unasubiria asubuhi mambo yawe vizuri uende kuombaomba huko. Anasema kutoka mtaani nikasoma hadi leo ni askari wa cheo cha juu. Anasema nikiwaona hawa na waona ndugu zangu na yaona maisha yangu. Anasema baadhi yao hawapendi haya maisha, lakini wafanye nini? Na mimi natoa wito leo, ukiwaona usiwao. Haleluya. Najua unasema lakini mchungaji ni wezi wakubwa hawa. Muone ni mtu aliyeathiriwa na dhambi ambaye anamhitaji Mwokozi kama wewe. Muone katika sura hiyo, muone katika hii sura. Sababu nyingi ni hizi, nyingine unyanyasaji wa kijinsia. Kuna watoto wananyanyaswa mpaka anaamua kwenda aishi mtaani, kimwili au kihisia. Lakini pia ukuaji wa miji. Wengine wanapata unyanyapaa kwa sababu amepimwa akaonekana ameathirika na HIV na vitu kama hivyo, anafukuzwa. Lakini wengine kulazimishwa kufanya uhalifu. Ndio hatari kubwa ambayo watoto hawa wanapitia. Hata walioko pale kuna wengine wanafanya biashara ya kwenda kuiba ili amletee mtu mwingine ambaye anamiliki. Mimi naamini kabisa pakifanyika uchunguzi wa kina itajulikana kabisa kuna baadhi ya watoto wanaokwenda kuiba kwenye nyumba za watu wana mabosi wao ambao hatuwajui. Akienda akiiba anampelekea. Wanalazimishwa, wanavitishwa na vipitia vingi sana. Lakini wengine wamekataliwa na familia zao, ndio maana wako hapo. Wengine huenda kwa sababu za kimaadili, ameonekana hafai akapelekwa kule. Masuala pia ya afya ya akili ni changamoto nyingine. Kuna aina ya ugonjwa wa akili ambao ukimpata mtu anapelekwa kuokota makopo. Yaani automatic anajikuta anapenda kukaa majalalani. Ni ugonjwa wa akili unajulikana kitaalamu kabisa. Anapenda akae kwenye majalala huko ale vyakula vya ajabu ajabu. Akianza tabia hizo sema huyu ameshalogwa, fukuza. Wakati angetibiwa angekuwa ni mtoto mzuri tu. Lakini pia wako kwenye hatari ya matumizi mabaya ya madawa ya kulevya, watoto hawa wa mitaani. Wengine pia wanatumika kama kubeba madawa ya kulevya na kuuza. Ni changamoto kubwa sana. Ninatamani kutoka moyoni jamii yetu ibadilike namna tunavyowatazama. Pale kuna viongozi wakubwa wako pale, wakisaidiwa wanaweza wakawa msaada mkubwa sana kwa jamii. Wapenzi wa boxing ambao wananitazama hapa, tukiwa kanisani mtajidai hampendi boxing, lakini tukitoka kule mnamfahamu Mwakinyo. Naomba niwaulizeni swali. Kuna bondia mmoja maarufu sana Mfilipino ambaye ni Mkristo na anapenda sana wakati mwingine kabla hajapigana anapenda kutangaza Yesu ni Bwana. Na huwa akishinda alikuwa anapenda saa nyingine kuchana nguo yake, t-shirt yake imeandikwa Yesu ni Bwana ionekane. Anaitwa nani? Jina lake mimi linanisumbua kutamka mdomoni. Pacquiao. Habari za usiku. Ni mtoto wa Kikristo yule kabisa. Amefika level ya juu kabisa ya mambo ya ubondia. Lakini amejenga nyumba nyingi sana kwa watoto wa mitaani. Aliulizwa, kwa nini pesa yako nyingi umeitumia kujenga nyumba kwa watoto wa mitaani? Anasema asili yangu nilikuwa nakaa mabandani, kule kwenye mabanda ndani. Anasema huko nikaanza kutokea huko huko nikicheza mchezo wa ngumi. Anasema nikaibukia huko huko akaanza kuniona, nikapata wafadhili, akafika level ya juu. Anasema leo nipo kimataifa, siwezi kuwasahau ambao nilikuwa kama wao. Wewe ukiwaona kule mtaani unafanyaje? Huwa tuna tabia ya kuwabeza. Tuna tabia ya kusema usimpe pesa, maana huwa ukimpa huyu anaenda kutumia dawa za kulevya, ataenda kuvuta sigara. Na mimi nakuambia yule mwingine ambaye unampa kule, unajua anazipeleka wapi. Unapotoa hutoi kwa lengo ya kwamba akanunue bangi, unatoa kwa lengo la kumsaidia mtoto wa Yesu aliyeko mtaani.
Atakwenda kutumia kwenye kitu gani? Hiyo sio kazi yako. Muombee Mungu aweze kumbadilisha. Wana hatari nyingi ya watoto, ni nyingi mno, siwezi kuzisema zote kwa siku hii ya leo. Lakini turudi katika malezi. Mgogoro upo katika kulea. Na baadhi ya watoto ambao tunao nyumbani ambao hawako mtaani ni kama vile wako mtaani. Narudia tena, kuna watoto wako nyumbani lakini kama vile wako mtaani. Ukimtazama utamwona kama vile yuko vizuri, lakini kuna hali anaipitia hapo nyumbani ngumu kabisa. Kuna wazazi wengine ambao ni simba, akikanyaga nyumbani tu wanatamani kuingia kwenye uvungu. Siku moja niliongea na mtoto mmoja ambaye alikuwa anapambana ni kijana mkubwa, alikuwa anapambana kutoka kwenye ushoga ili aweze kuingia katika tabia nzuri. Ni kati ya wateja wangu ambao nawatolea mifano sana, maana Mungu amemsaidia, ameshinda sana yale matendo. Lakini wakati alivyotoka ofisini kwangu, nilifunga mlango wakati ametoka tu. Nikasema ngoja na mimi nitoe hii nyongo isije ikaniathiri kwenye mwili wangu. Nikatoa machozi kwanza, yakatoka yakaisha, ndipo nikawa na ujasiri baadaye nikamwambia rudi tena. Nini kiliniuma kwa huyu mtoto? Huyu mtoto katika maisha yake yote, kilichomfanya abadilishe tabia na kuwa shoga ni jinsi ambavyo alikuwa analelewa na wazazi. Alikuwa na aina ya wazazi ambao ni wababe mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Yaani ukienda atakusema una njaa, unasema tu baba nina njaa, una ngumi. Anasema alifikiri mama ndiye ambaye atakimbilia kwake, akifika kwa mama naye ana stress zake, msinisumbue. Anasema kidogo kidogo nje kulikuwa na bwana mmoja hapo nje kwao ambaye alikuwa anaonyesha upendo kwake kwa huyu mtoto. Anasema akaonyesha kumjali, akawa anampa biskuti, akawa anampa visoda soda na vijuisi. Anasema yule ndiye mtu wa kwanza kuona duniani kumbe kuna kupendwa. Na walivyokuwa marafiki ndipo akaamua kutoroka kwao. Alipotoroka kwao akawa anaishi kwa huyu bwana. Huyu ndiye aliyemfundisha matendo machafu. Anasema lakini wakati huo sikuelewa, kwa sababu niliangalia upendo wake ambao ananionyesha, anavyonijali. Anasema nikiumwa ndiye wa kwanza kunipeleka hospitali. Anasema nyumbani unaambiwa kichwa kinauma, kalale. Huyu yeye anajali na kupeleka hospitali, lakini kumbe alikuwa na nia ovu iliyokuwa imejificha. Tumeumiza mara ngapi watoto wetu kwa sababu ya tabia ngumu. Kwa upande mwingine, wazazi wanaojali huwalea watoto wao vizuri. Kundi la kwanza wanalea vibaya, lakini wanaojali wanawalea vizuri. Kumbukeni mara kadhaa nimelirudia hili nikasema, ugomvi unaotokea katika ndoa, wahanga wakubwa, waathirika wakubwa ni watoto ambao ni innocent, hawana makosa hawa. Wakati mnakutana hawakuwepo. Wakati mwingine nasema kama umekosa huruma kwa watu wote, basi wahurumie watoto basi. Yaani kuwa na huruma tu, useme na hasira sitamchapa mama yao mbele yao. Angalau kuwa na huruma. Haya matendo ambayo unayafanya kwa mama yao, haya matendo ambayo unafanya kwa baba yao, unamnyanyasa, wanayaona. Kuwa na huruma kwa watoto hao angalau kidogo. Hapa kuna njia tano za kufanya hivyo ili uweze kulea vizuri. Jambo la kwanza, wazazi mnaonisikiliza, thamini upekee wa mtoto wako. Haleluya! Huyu mtoto ni wa pekee. Tumeanza kuwabagua, ambao ni kosa kubwa sana. Hawafanani katika hali ya akili, uelewa. Usianze kuwagawa katika makundi. Na kuna saa wazazi wanapitiliza kabisa. Anaweza kutamka fulani, yeye nikimtuma anafanya vizuri kuliko wewe, bichwa lako wewe. Na bahati mbaya sana, sijui niseme mbaya au nzuri, watoto wengi wanaonyanyaswa na wazazi wao ndio wanaokuja kuwasaidia wazazi wao. Yaani huyu ambaye alikuwa unamuona hafai, unashangaa ndiye anakuja kukusaidia tena baadaye. Thamini upekee wake. Mtoto wako ni wa kipekee kwa uso, sauti, macho, alama za vidole na DNA. Hata watoto wanapokuwa na mapungufu ya kimwili au kiakili, wao ni wa pekee. Haleluya. Kabisa. Usije ukamuona mtoto wako ni mlemavu unaanza kumnyanyapaa. Hapana. Kile ni chombo cha Mungu, ni mtihani wako umepewa, ushinde huo mtihani. Acha kumnyanyasa na kumnyanyapaa.
Ana changamoto ya akili, mbebe hivyo hivyo. Ana changamoto ya viungo, mthamini. Hata hivyo ungeniuliza mchungaji, mimi ningekuambia huyu ambaye ana changamoto za kimaumbile, changamoto za kiakili, changamoto za miguu, ndiye umwangalie kuliko wote. Hata hivyo huwezi kujua malaika wanaongezwa nyumbani kwako kwa ajili yake. Kila siku ulinzi ukitoa, Mungu anasema nendeni katika ile nyumba, kuna mtoto ana mtindio wa ubongo, ongezeni ulinzi pale. Kuna baraka nyingine za kiuchumi zinakupata kwa ajili ya mtoto huyu ambaye anashusha mate mwenyewe. Unamuona vile, kuna baraka zinakushukia kwa ajili yake, usimnyanyase. Haleluya. Mungu akusaidia ukapona, utamthamini huenda hata kuliko wengine wote. Zaburi 139 fungu la 14, kila mtoto ameumbwa kwa njia ya kutisha na ya ajabu. Haleluya. Haleluya. Kila mtoto. Hatua ya pili muhimu baada ya kutambua uthamini wake na utofauti wake, nisije nikasahau hili, tusiwatamkie maneno ya kwamba gredi yake aliyopata yeye hana akili. Unavyomtamkia vile inakaa na anaweza akaishi hivyo hapo baadaye. Hatua pili muhimu, mjenge mtoto kujithamini, ambao ndio nafikiri nitaigusia hapa vizuri zaidi. Wazungu wanaita low self esteem au high self esteem. Mtoto anakuwa na hali ya kuto kujithamini kwa jinsi ambavyo anavyokosolewa. Anakosolewa. Nimewambia wengine unapima kwa gredi zao. Mjengee mtoto kujithamini na kujitambua. Niliwaambieni hapa kuna watu ambao Mungu amepanga kupata A, watakuwa na bidii masomoni na atapata A. Hata kama ufanyie atapata A kabisa kabisa. Acha asome apate A, lakini usije ukamwambia ambaye ana C hana akili. Usitumie hiyo, mtie moyo. Kuna wengine mpaka masomo yarudiwe mara 4 mara 5 ndio anafanya nini? Yanaingia akilini. Wewe umeshasema hana akili. Hata hiyo mimi sijui, mtanisamehe kama nitakuwa nimewakwaza. Siaminigi mitihani. Watu wanaingia na vibuti. Piga A kabisa, kumbe alikuwa na kibuti kimeandikwa. Na wanaoingia na vibuti wanajua kuviandika kweli kweli. Mimi sijui ile karama wanaitoa wapi. Ana summarize notes kwenye kapepa kamoja kembamba. Definition zote zimeandikwa hapo. Sasa hii akili yote si uitumie basi kimaendeleo. Marehemu Ruge, wale ambao mnamfahamu, ni kati ya watu mimi nimewakubali sana. Mtaenda kufanya interview hapo, wewe ni mtangazaji, sio kila kitu na cheti chako unakileta hapo, kiko vizuri cheti kabisa, umefaulu vizuri. Marehemu Ruge alikuwa hana shida na cheti chako, anakuambia microphone hiyo hapo, tangaza. Si unajua kutengeneza kipindi, nenda mtaani katengeneze kipindi. Usitishiwe na cheti, tunahitaji watendaji. Haleluya. Mjengee kujithamini, usimfanye mtoto ajisikie duni. Hii ni changamoto. Huna akili wewe, mambo yako yako sawa sawa, anajisikia duni. Kila mtoto kuna kitu anajua, hawezi kujua kila kitu, lakini kuna kitu anajua. Mungu amenipa neema ya kuwa na watoto watatu. Ninaangalia jinsi walivyo tofauti. Siwezi kumlinganisha huyu. Kuna mwingine ni mpole, kuna mwingine muongeaji, kuna mwingine ana maswali mengi, kuna mwingine atakuuliza baada ya muda fulani. Wako tofauti, hawako sawa. Mungu akusaidie uweze kuelewa kwamba wako tofauti. Kila mmoja muache kwa jinsi alivyoumbwa. Zaidi sana mshike mkono katika malezi. Haleluya. Usimfanye mtoto ajisikie duni. Utamsaidiaje? Moja, usimlinganishe na mwenzake kwa ubaya. Unawaita watoto wote hapo na kwa nini huwi kama dada yako? Mwisho anasema, kwa nini huwi kama kaka yako? Hizo sio lugha za kuongea. Usiongee hivyo. Angalia mazuri yake kwanza, ndipo muoneshe mambo ya kurekebisha. Badala ya kuanza na huna akili, umefeli. Mwambie kwa kweli umejitahidi. Nilikuwa naangalia mtihani wako, kuna maswali umejibu vizuri. Anza na yale yaliyojibu vizuri. Angalia ile hapo umejibu vizuri, super kabisa. Ile umejibu vizuri, uko vizuri kabisa. Ile umejibu vizuri. Ile umejibu vizuri. Ruka yale yaliyokatwa katwa yale yaruke. Hili umejibu vizuri. Alafu unapokuja kwa aliyokosa sasa, mwambie kuna maeneo naona unatakiwa uongeze bidii kabisa. Eneo hili hapa, kazana kusoma. Na mwambie hivi, kwa kuwa umepata haya na haya na haya, ni dalili kwamba una akili.
Punguza michezo. Na kuna wazazi, Mungu awasamehe, wanapiga mikwaju, alikuwa anapata A. Anakwambia enzi zetu hesabu ndogo, hesabu ndogo hii inakushinda. Usimkosoe mbele ya wenzake. Mungu akusaidie sana. Usimkosoe mbele ya wenzake, sio vizuri. Unamfanya mtoto ajisikie vibaya. Na hawa watoto saa nyingine kama hujafundisha vizuri wana tabia ya kuchekana. Wamemkosoa mbele ya wenzake, unajua wana chama chao, wana ulinzi wao, wana utawala wao wenyewe. Kwa hiyo unaweza ukashangaa wakati nyinyi mmelala wazazi, viko chumbani vinaanza kusumbuana hapo ndani. Hata ukiona wamefanya kosa kwa pamoja, ukitaka ujue aliyekosa au mbabe wao ni nani, waite wote kwa pamoja, waulize nani amevunja glasi. Njia rahisi ya kumjua aliyevunja glasi, utaona wale wengine hawasemi, wanaangalia chini, ila kuna mmoja ambaye watakuwa wanamwangalia alafu wanaangalia chini. Jua huyo ndiye mwenyewe, maana wanaelewa baada ya wakimtaja wakati nyie mmelala, kanakalishwa kitimoto na wenzake. Kaa hapa. Usimpe sifa za uongo. Umenisikia vizuri eh? Usimjaze kichwa, mpe sifa ya ukweli. Nao wana akili. Kuna saa utamsifia kitu anajua hapa tu nimefungwa kamba hapa. Mwanangu wewe kwenye hesabu uko vizuri, na anajua inamsumbua. Hapana, msaidie vizuri kabisa. Njia kuu ya kujithamini ni ile inayoongoza kwenye msalaba. Ukitaka mtoto aweze kujithamini, muonyeshe jinsi Yesu Kristo alivyompenda. Haleluya. Watoto wanapotambua jinsi Mungu anavyowapenda, wanajifunza kujipenda wenyewe. Kati ya njia ambayo mimi Mungu alinisaidia kuitumia sana, hasa kwa mtoto wetu wa pili wakati anakuwa, akikosea, siwezi kumtishia sana na utachomwa moto. Maana utachomwa moto, mwisho anamuona Mungu katili. Katili kabisa. Kwa unaanza kumuonyesha Yesu alivyompenda, Yesu alivyo thamani. Mwisho kabisa ilifikia kiwango mpaka akifanya kitu nikimuita, kuna hiki na hiki umefanya vibaya. Alikuwa ananiuliza swali hili, baba, kwa hiyo Yesu ameumia? Kwambia umemuumiza sana Yesu. Unakuta naye anaanza kuumia, uso unabadilika kabisa. Kwa nini? Anamuona Yesu aliyemfia msalabani, rafiki yangu kipenzi, nimemuumiza kwa kuiba sukari. Sitarudia tena, sio kwa sababu ya kuogopa moto, ila hataki amuumize rafiki yake Yesu Kristo. Mjengee mtoto aone yeye ni wa thamani kiasi kwamba Yesu alishindwa kukaa mbinguni akaja kwa ajili ya huyu mtoto. Isaya 43 fungu la 4 anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Haleluya. Muonyeshe mtoto ya kwamba yeye ni wa thamani mbele za Yesu. Hatua ya tatu muhimu sana, tumia muda mzuri na watoto wako. Tuko bize, ni kweli, hata mimi niko bize, lakini hakikisha hawa watoto unakuwa na muda mzuri na wao, ili na wao waweze kuona ule ukaribu wa kuwa na wewe. Kuna vitu utavigundua ambavyo wewe katika maisha yako yote hutakaa uvigundue mpaka uwe karibu nao. Wakati mwingine cheza nao kabisa. Kuna saa ukinikuta hapa na huyu mtoto wetu mdogo, unaweza kusema huyu ndiye mchungaji namuonaga mimbarani au ni mwingine. Na mimi nacheza kujificha, na yeye ananikimbiza na mimi nakimbia hivyo hivyo, na yeye anakimbia, anafurahi kukimbia, na kuna saa anapunguza mwendo ili anikamate ajisikie vizuri, na mimi nimemkamata. Na kuna saa mwingine nimechoka nakaa, naambia a, nyanyuka tucheze. Na nilikuwa nafanya makosa saa nyingine, niko hapo na simu iko karibu, inafikia anachukua simu anaweka kule, baba tucheze. Ukijikuta nakwambia tucheze, naambia hey, nenda kwa mama yako. Mhubiri 31 fungu la 2, kwa kila jambo kuna wakati. Acha mtoto afurahie uwepo wa kwako. Kuna wakati wa kufanya kazi na wakati wa kucheza. Haleluya. Kwa hivyo weka wakati kwa mtoto wako. Sasa bahati mbaya, kama hujakutana na Yesu, unaweza ukajikuta hata huo muda hawautaki, yaani natamani usiwepo, kwa sababu kila saa ni hey, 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 hey. Ongea lugha ya kwao. Umeona pasta alivyokuwa anafundisha hapa, anakaa chini, Yaani kuna saa vinatamani na vyenyewe pia ukae nacho hapo chini, kinajisikia. Onesha mfano mzuri. Onesha mfano mzuri. Kwa nini nimesema hili? Utamwambia fanya hivi, lakini usipofanya vile, yani wewe kivitendo, huwa hawasikilizi sana unachosema, wanaangalia sana unachotenda. Kwa hiyo chunga sana, ishi kwa mifano, aone mfano. Mwingine akiumia msimcheke, kuwa tu ambaye unamtazama na kumhurumia. Ukimcheka naye kanajua, kumbe mtu akiumia anachekwa. Lakini ukiona mwingine ameumia, unasema fulani ameumia, fulani ameumia. Huenda kama ningekuwa na mtoto na mpango wa kuongeza watoto wengine huko, huenda ningewalea vizuri zaidi kuliko wale wa awali ninavyoona, yaani ninavyojitazama mimi mwenyewe, kwa sababu kila siku naanza kugundua kitu kipya, kitu kipya, kitu kipya. Huyu wa kwetu mdogo tumejaribu kumfundisha sana ahurumie wengine. Siku moja tuangalia kwenye television, wakaonyesha watu waliopata ajali wanavyotolewa pale, naye tumekaa tunaangalia kwenye TV, akaniambia, baba, mwambie pole. Yaani hajui kwamba yuko kwenye TV, ila amemwona alivyoumia, anasema anatamani yeye aambiwe pole. Sasa unasema, lakini sasa mchungaji hapo ukafanyaje? Nilishuka katika level yake. Maana akamwambia yule yupo kwenye TV hakuelewi. Na mimi nikasema pole. Akaniambia sawa sawa. Yaani hapo ndipo ameridhika. Onyesha mfano. Usionyeshe kitu kingine alafu unasema kitu kingine. Unapotumia muda unaonyesha upendo wako kwao. Haleluya. Nne, toa upendo usio na masharti. Hapa ndipo wazazi wengi tunakwama hapa. Upendo usio na nini? Ukifanya hivi na hivi na mimi nitakufanyia hivi na hivi. Na mimi wanakuuliza, Mungu anakutendea hivyo hivyo? Neema yake imekufunika, mfunike mtoto wako pia kwa neema. Haleluya. Toa upendo usio na masharti. Yeremia 31:3, Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Unanitazama kabla hujazaliwa, Mungu alikuwa anajua kwamba ungezaliwa. Mungu alikufahamu mapema na madudu yako yote aliyajua, lakini bado akakuacha uzaliwe. Endelea kumsaidia mtoto wako hata kama ana tabia mbaya kiasi gani, msaidie ili aweze kuacha. Hitaji kuu la mtoto ni uhakikisho wa kupendwa. Ninapaswa kumwambia mtoto wangu ninakupenda kama vile Mungu anavyoniambia. Upendo usio na masharti unamaanisha kupenda wakati tabia ni nzuri au ni nini? Ni mbaya. Upendo uko pale pale. Hatimaye mlee mtoto wako kiroho. Hapa tupaweke mkazo sana. Kila nikisimama nikiongea namna hii, napenda kusema hili. Chochote utakachoniona nikihubiri, nasoma Biblia, nampenda Mungu, si kitu ambacho kiliibuka tu. Ni matokeo ya malezi. Nilipata neema ya kuzaliwa na wazazi ambao ni wacha Mungu. Mama mwinjilisti wa vitabu. Baba alikuwa mzee wa kanisa mara kadhaa kule Mwanza, mara nyingi sana. Kwa hiyo maombi ni swala ambalo sio halina mjadala. Yaani asubuhi huambiwi njoo tuombe, unasikia wimbo. Ukisikia Bwana asubuhi kucha, jiongeze. Usitafute matatizo. Yaani wewe jiongea tu taratibu, nenda pale. Ijumaa mapema kabisa tunaulizwa kitu kimoja kimoja, mmepiga viatu rangi Ijumaa, mmenyoosha nguo vizuri. Nyie mnatumia pasi za nani za umeme, tulikuwa tunatumia za mkaa. Tumekausha magunzi wiki nzima, gunzi. Pasi imejazwa hapo, unapepea kwa namna hii, unaifunga, unapima moto kwa mate, ukisikia tsh, unajua tayari. Kizazi hiki kina pasi za umeme, lakini bado kinavunja Sabato. Na ana za umeme kabisa. Walio na za mkaa itakuwaje?
Hivyo hivyo taratibu. Hawa wajue wakiwa na umri mdogo kwamba baba yetu na yeye ana baba yake wa mbinguni. Na kwa taarifa yako, Mungu hana wajukuu, wote ni watoto wake. Yaani wewe unasema baba yetu uliye mbinguni, na wako baba yetu uliye mbinguni. Kwa hiyo wewe na mtoto wako ni ndugu, ni mtu na mdogo wake mbele za Mungu. Haleluya! Hivyo ndivyo natakiwa ikae akilini. Torati 6:7 anasema muwafundishe watoto wenu kwa bidii. Hii sentensi kwa bidii ni kwamba kuna wakati utaona kama unakata tamaa. Kwa bidii. Kuna ndugu yangu mmoja namtolea mfano, na Jumamosi atakuja kusali nasi hapa. Hana wasiwasi, anaambia mchungaji endelea kusema tu kisa kitaokoa watu. Jumamosi tutakuwa naye hapa. Na akishafika hapa nitamuomba awasalimie kidogo. Mtoto aliyezaliwa kwenye familia ya kichungaji akaacha dini, akaamua kuwa mlevi aliyepitiliza. Wakahubiri walivyohubiri imeshindikana. Wakati nimehamia Dar es Salaam, mama yake akanipigia simu, ongea naye. Nikamuita ofisini kwangu. Siku nimemuita tu naongea naye ananuka gongo. Nikamwambia mtoto wa mchungaji umekuwa hivi? Asema acha tule maisha. Na maombi tukafanya na akaondoka. Sinza hapo usiku kapiga bia zake, yuko vizuri. Jamaa mmoja akaja na chupa ya bia akaipiga chini, pup, ikavunjika, ikabaki na zile ncha zile. Akamchoma hapa kwenye shavu, chup, ikaingia mpaka ndani. Akamwambia, kwanza wewe ni mtoto wa mchungaji, ulisomeshwa kwa zaka. Siku napigwa simu asubuhi, naambia mchungaji njoo umuone, yuko hospitali. Jamaa ameshashona pale. Nikamwambia vipi? Akasema nilikuwa na mpango wa kuja ofisini kwako hata kabla sijashonwa. Nikamwambia imekuwa kwaje? Akasema nimehubiriwa na mlevi na mimi namrudia Yesu. Mna ubatizo lini? Lakini kuna kitu aliniambia ambacho sisi, yani kimenishangaza. Anasema mchungaji, pamoja na pombe zangu, anasema kuna saa nikiwa nashika bia hivi, nasikia nyimbo za Kristo kichwani. Haleluya. Kwa bidii, mlee kwa bidii. Kuna saa unajikuta kama vile inashindikana. Asubuhi na jioni waongoze katika maombi, lakini kuna uwajibikaji. Yeremia 13:20, inua macho yako Yerusalemu, ukawatazame hao wanaokuja kutoka kaskazini. Liko wapi kundi lako ulilopewa, kundi lile zuri? Wazazi, kuna kuwajibishwa mbele ya Mungu aliye hai. Kuna siku Mungu atakwambia, nilikupa baraka ya watoto, ulikuwa mzembe katika malezi. Kuna mwenzako sikumpa, nilikupa wewe kwa kuwa nilijua una uwezo kama huu. Saa yaja utaulizwa, liko wapi lile kundi? Wakorintho wa pili 5:10, maana imetupasa kuonekana mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Nami nakuuliza, siku ya hukumu itakapofika, umesimama mbele ya hiki kiti, utakapoulizwa juu ya watoto wako, utasema nini? Afrika bado tuna furaha kidogo kuliko wenzetu walioko nchi zilizoendelea, au zilizoendelea, si ni zinazoendelea, zile zilizoendelea zile. Kule watoto hawachapwi. Nafuu kwetu kidogo tunawachapa. Biblia imesema usimnyime mtoto mapigo. Tena anasema ujinga uko ndani ya mtoto, lakini fimbo itafanya nini? Kuna saa nyingine inabidi tumia hiyo, lakini usichape ukiwa na hasira. Yaani na yeye aelewe kwa nini anaadhibiwa. Kuna kuwajibika. Acha kuwa mzembe. Acha kuwa mzembe. Ni juzi tuko na mchungaji tumetembelea mshiriki ambaye nilishawahi kumchunga zamani huko, Mzee Mbazi marehemu. Watoto wake walikuwa wanatushuhudia kabisa. Wanasema wakati tunafanya biashara na baba, mtu ambaye alikuwa anatuona hivi mpaka alikuwa anauliza, hawa watoto ni wa kwake au ameazima? Mbona wanapiga mzigo kiasi hiki? Wananiambia juzi wale vijana wasema, leo hii tunatambua baba yetu alikuwa hatuonei. Tunafanya kazi kwa bidii, hayupo, lakini kampuni inasonga mbele. Wanaenda benki wote, wanajua kila kitu. Pesa inachukuliwa hivi, unaifanyia biashara hivi, unaenda hivi. Niliwaambieni biashara za Wahindi zinaendelea hata kama hawapo, maana anafundisha mtoto biashara. Za Waafrika zinakufa, maana hela ni siri. Hata kuhesabu unahesabia hapa.
Mpeleke mtoto ajue mzigo unatoa wapi. Kama ni China nenda naye, hutakaa milele. Jua kuna siku utaulizwa na Mungu, watoto nilikupa, uliwafundisha nini? Waache uvivu. Kwa hiyo kila mtu aliyefunga ndoa au mseja au mtu ambaye tu analea watoto, unawajibika kwa Mungu. Kama kuna mtoto aliwekwa kwenye mikono yako, iwe ulimzaa wewe au uliachiwa au ulimwasili, Bwana atakuuliza. Lea mtoto katika njia ya kimungu. Haleluya. Wafundishe kufanya kazi, waache uvivu. Ndugu yangu, yote unayoyaona haya inatuambia mambo ya hukumu ya siku ya mwisho. Hii hukumu huwezi kuikwepa, kama vile huwezi kukwepa kodi, na hukumu huwezi kukwepa, lazima utasimama. Hukumu ina aina mbili. Kuna hukumu ya kabla ya marejeo ya Kristo, imeitwa hukumu ya upelelezi. Kuna hukumu ya wakati wa marejeo ya Kristo. Ingawa tarehe ya marejeo ya Kristo haijulikani, lakini tarehe ya hukumu ya kabla ya marejeo inajulikana. Ilitajwa vizuri kabisa kwenye Biblia. Nitaenda tu kwa haraka haraka ili uweze kuipata. Danieli 8:14, akamwambia hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Hii ni lugha ya fumbo, lazima tuidadavue tuijue vizuri. Katika unabii wa Biblia siku moja inawakilisha mwaka, ni Ezekiel 46. Kwa hiyo unabii huu wa siku 2300 ulianza mwaka wa 457 baada ya Kristo. Utaangalia kwenye Danieli 9:25 na Ezra 7, na kumalizika mwaka 1844 zikatimia. Utaniuliza, mchungaji, ni patakatifu wapi panasafishwa ili hali hema ya dunia haikuwepo? Patakatifu paliposafishwa mwaka wa 1844 si pahali pa kidunia, kwa maana pameshaharibiwa zamani sana. Ni patakatifu pa mbinguni. Kwa muda wako soma Waebrania 8 fungu la kwanza na la pili. Ni pa mbinguni. Patakatifu pa duniani palitengenezwa kwa mfano wa mbinguni, palivyokuwa panafanana. Ili kuelewa utakaso wa patakatifu pa mbinguni, tunahitaji kutazama patakatifu pa Waisraeli. Kwanza kulikuwa na sherehe za kila siku na muonekano. Hebu angalia kama kuna picha unaiona angalau hapo. Hilo ndilo hema lao. Walikuwa na sehemu ya kwanza, walikuwa na sehemu ya pili na sehemu nyingine patakatifu mno. Mambo ya Walawi sura ya 4:32 mpaka 35, niichukue tu kwa muhtasari, kwa summary, ili uweze kuelewa inasema vitu gani. Kwanza kabisa, mwenye dhambi alileta mwanakondoo patakatifu pa duniani, akaungama dhambi yake na kumchinja kiumbe huyo. Ndivyo ilikuwa inafanyika hapo. Kwa hiyo mtu alikuwa anakuja hapo na kondoo wake, anaweka mikono yake hapo, dhambi kama vile zinahamishwa kwa yule mwana kondoo. Na ikifanyika hii, kuhani alichukua baadhi ya damu ya kondoo hadi mahali patakatifu. Kwa hiyo fikiria watu wenye dhambi kadhaa, damu inamwagwa hapo, kila wakati inapelekwa, pananuka. Damu ina harufu mbaya. Kwa hiyo palikuwa panachafuka. Kila mwaka palikuwa panasafishwa mara moja. Kwa mfano, dhambi ilihamishwa kutoka kwa mwenye dhambi hadi kwa mwanakondoo. Kwa hiyo alikuwa anachinjwa huyu mwanakondoo na anakufa kwa niaba ya huyu mtu mwenye dhambi. Ukishaona hivyo, ndipo sasa mara moja kwa mwaka, siku ya upatanisho, kuhani mkuu aliingia patakatifu mno na kufanya sherehe maalum ya kutakasa patakatifu. Hii siku ilikuwa inaitwa siku ya upatanisho. Sasa unitazame hapa ninavyoongea. Eneo la kwanza hili linaitwa patakatifu. Walikuwa wanakuja hapo na makuhani wanafanya ibada zao na sherehe za kawaida. Sehemu ya pili ilikuwa inaitwa patakatifu mno. Palikuwa pametenganishwa na pazia. Ikatokea ukaona kule ndani na we una dhambi, unakufa hapo hapo. Kwa hiyo wakati ule sherehe hii inafanyika, kuhani mkuu yuko kule ndani, inabidi atoe sadaka kwa ajili ya dhambi zake yeye mwenyewe. Na alikuwa anafungwa njuga kwenye mguu wake, na alikuwa anafungwa kamba kwenye mguu wake, ili anapoingia patakatifu mno akiwa anaomba kule ndani, maana ikatokea ameingia kule yeye mwenyewe ana dhambi, yani muombaji ana dhambi, anakufa hapo hapo. Kwa inabidi wakisikia tu njuga hailii, wanajua kimeumana.
Kwa inabidi akiwa mle ndani wakati anaomba, inabidi apige pige ili msikie kichi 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 kichi. Mkisikia mnasema yuko hai, bado yuko hai, bado yuko hai. Mkisikia imenyamaza, imepiga mara moja kichi, husikii chochote, sema basi aliingia akiwa na dhambi huyo. Sasa wanasema mchungaji, wanafanyaje? Wanatafuta watu wenye nguvu, wanashika ile kamba, wanavuta ile maiti. Na sharti unavuta ukiwa umeangalia kule, usivute ukiwa umepatazama. Maana ikatokea kwa bahati mbaya, maiti wakati anatoka akagusa pazia, ukaona mle ndani. Na binadamu walivyo na kiherehere cha kuangalia panafananaje. Kuna watu walichungulia ili sanduku walikufa zaidi ya watu 70. Lilikuwa linatoka kwa Filisti, limebebwa likafika mahali, watu walivyoliona hivi, mtu anakufa. Na walivyo wajinga, nilikuwa najiuliza imekuwaje wakafika 70 wasishtuke? Ni kwa sababu ya story. Bwana, kuna nini sanduku? Imekuwaje? Sema kuna jamaa ameangalia hapo bwana, wakafa. Liko wapi? Liko hapo. Sasa ngoja nikaone. Watu wanaenda wanachungulia, unaondoka, wakafa. Hii siku ya sherehe ilikuwa ni siku ya maombi na kufunga. Walawi 23 fungu la 27. Ilikuwa ni siku ya utakaso. Watenda dhambi walitubu na walisamehewa milele wakati huo. Hii ni siku ya hukumu. Wenye dhambi wasiotubu walitengwa milele na taifa la Israeli. Na hata hivi tunavyoongea, ndugu yangu unanitazama, Yesu Kristo anatuombea, yupo kwenye wakati huo. Huu ndio wakati wa kutubu dhambi zako. Huu ndio wakati. Huko tunakoenda, saa itafika atatoka kwenye kile chumba. Akishatoka hakuna muombezi tena. Wale ambao watakuwa ni wenye dhambi watakuwa wametengwa moja kwa moja na makao ya amani. Watakaokutwa anatoka wakati wameshatubu watakuwa ni watoto wa Mungu milele. Kwa hiyo tunatakaswa kwa patakatifu. Kutakaswa kwa patakatifu kuna maanisha kwamba hii ni hukumu ambayo ilikuwa inatajwa kabla ya ujio wa Yesu Kristo, na hii ilianza mbinguni mwaka 1844. Mandhari ya mahakama tunaijua jinsi ilivyo. Kwa kweli wakati mwingine mahakamani ukienda panatisha. Lakini habari njema ni hii, waliompokea Kristo Yesu hawaogopi hukumu. Haleluya. Haleluya. Mnakumbuka ule wimbo tunaoimba cha kutumaini sina? Naongea na watu wana binadamu. Mnakumbuka kuna fungu linasema nikiitwa hukumuni rohoni nina, kwa nini nikivikwa haki sina hofu mbele zake. Maana yake ni nini? Uliyempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapoitwa kwenye hukumu huitwi wewe, anaitwa Yesu Kristo. Haleluya. Yaani kule mbinguni sasa hivi kwenye hukumu yangu akitaja David Mmbaga, sitokei mimi, anatokea Yesu Kristo. Pap, maana haki yake nimevalishwa. Yeye ndiye anayeulizwa kesi zangu. Hujanielewa. Unafika pale kwenye kesi unakuta hakimu, jaji, babako mzazi, mwendesha mashtaka kakako mkubwa, alafu anayekutetea pembeni mtoto wa dada. Yaani aliyekushtaki unamtazama alafu unacheka, unambia ungeelewa kinachoendelea ungeachana na hii kesi. Kinachonipa ujasiri sio matendo yangu mazuri. Haleluya. Kinachonipa ujasiri sio haki yangu mimi. Kinachonipa ujasiri sio kushika amri 10 za Mungu. Kinachonipa ujasiri ni Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yangu. Huyo peke yake ndiye ambaye ananipa ujasiri. Leo huyo ndiye ananipa ujasiri. Danieli 7 fungu la 9 na la 10. Katika maono Danieli alieleza tukio hilo la hukumu jinsi lilivyo. Alimuona Mungu Baba mzee wa siku ameketi kama mwamuzi. Malaika husimama kama mashahidi. Hatuonekani ana kwa ana. Rekodi za mbinguni zinashikilia ushahidi. Hebu nisikilize hapa nikuelezee vizuri. Hakuna kosa ambalo unafanya Mungu alijui. Kama duniani tuna CCTV kamera, je, mbinguni? Siku moja nilipoongea hivi mtu mmoja akaniambia, "Pastor, sasa umenitisha." Nikamwambia, "Nimekutisha kwa lipi?" Nikamwambia, usiogope. Akasema, naogopa. Kwa sababu umetuambia kule mbinguni rekodi zote zipo. Na huu ndio ukweli. Na mimi nakwambieni hapa wote, rekodi zipo, video.
Yaani zile chobisi zako zote kuna rekodi. Yaani hata hivi ninavyoongea tu imekupitia kichwani, yaani kuna tukio limekupitia kichwani pa ili kiletwa ili hapa kaliki. Yaani pale hapa kaliki kabisa. Sasa nataka nikupe siri ya kudelete ile kadi, ile memory card. Kuna namna ya kuifuta. Wangapi anasema nahitaji memory card yangu ifutwe? Kwa kweli haifai. Iko hivi, yeyote ambaye hajampokea Yesu Kristo, memory inabaki. Ila yeyote aliyempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, memory card inafutwa. Haleluya. Kwa hiyo mpokee Yesu jioni ya leo ili memory card ifanye nini? Hata wewe unajijua. Ikitokea tu hapa Mungu ashushe spirituometer ya kupima mioyo ya watu, inaonyesha matendo yetu yote. Mungu aweke na kiyoyozi hapa kabisa ili watu wasije wakafa kwa joto. Alafu atuwekee hapa na skrini kubwa. Alafu aseme utakayemnyooshea pointa yako, matendo yake yote yanakuja hapa. Ile tunaanza kunyosha, pastor, chonde chonde, usielekeze kwangu tafadhali sana. Hey, Mungu atusaidie sana. Yakobo 2:10-11 anasema kwamba sheria ya mahakama ni amri 10 za nani? Za Mungu. Hiyo ndio kipimo, utaangaliwa hapo. Je, umeenda sambamba na hizo? Mwendesha mashtaka ni nani? Mnajua ukienda mahakamani mwendesha mashtaka anakusomea kesi zako, eh? Ni A, B, C, D. Sasa ukimjua mwendesha mashtaka itabidi uje kwa Yesu haraka sana. Ufunuo 12:10, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Huyo ni shetani. Kwa taarifa yako, hakuna siku shetani amekusema vizuri mbele za Mungu. Kama ulikuwa hujui ndio nakushtua leo. Yaani hii ni siri nakupa, ukiondoka uijue. Hakuna siku amekusema vizuri. Kila siku akiulizwa unamfahamu fulani, anamwambia Mungu, he, imekula kwako. Huyo namjua. Tena namwambia Mungu kabisa, Baba mtazame sasa hivi yuko kanisani amekaa, ila jana alikotoka Mungu, kama unabisha nikuletee video. Shetani ni mshtaki wa ndugu zetu. Niliona kisa kimoja kwenye Biblia kuhusu kuhani mkuu alikuwa anaitwa Joshua kwenye kitabu cha Zekaria. Nampenda Yesu nikisoma kile kisa. Zekaria anaonyeshwa katika maono ya usiku, akamwona kuhani mkuu anaitwa Joshua. Anasema nami nikamwona Joshua kuhani mkuu amesimama simama, anasema mavazi yake yamechafuka. Mavazi ni tabia. Tunaelewana mpaka hapo jamani? Mavazi ni nini? Ni tabia. Anasema akasimama shetani akamsema Joshua kuhani mkuu mbele za Mungu, akamwambia Mungu, huyu si ndio kuhani wako mkuu? Ona jinsi alivyochafuka, ona mavazi, yani matendo yake, ona tabia zake jinsi zilivyo, ona. Na ni kweli, sio za uongo. Maana Zekaria anasema mavazi alikuwa amechafuka kweli kweli. Sasa habari njema inakuja hapa, anasema ndipo nikamsikia Mungu akijibu. Haleluya! Akasema, je, hiki sio kinga nilichokitoa motoni? Yaani maana yake namjua ni kweli, lakini kabla hajaungua nikamchomoa kwenye moto. Kwa hiyo kuona bado anatoa moshi sio kitu cha ajabu. Nashughulika, naendelea kuzima moto ndani yake. Kuna mtu ananitazama anasema, mchungaji, nipo kanisani, nimebatizwa, lakini bado kuna dhambi napambana nayo. Wewe ni kinga kilichotolewa motoni. Mungu yuko bize kuzima moto kabisa. Usikate tamaa, koma hapo hapo hadi kieleweke. Ndipo anasema nikamsikia akisema, mvue mavazi yake, mvalishe mavazi safi. Nami naisikia sauti ya Mungu ikisema juu yako unayenitazama, taja jina lako moyoni mwako. Sauti ya Mungu inasema nawe, naye anaambiwa tabia zake chafu ziondoe, mvalishe haki ya Kristo Yesu. Ukivalishwa haki ya Kristo Yesu, huna haja ya kuogopa hukumu. Shetani ni bwana wa malipo mabaya, anakujaribu kisha anakushtaki. Mbaya kabisa huyu. Yaani anakujaribu alafu anakushtaki. Na ukimtumikia, hukumu yako ni wewe mwenye hatia. Nilikuwa namsikiliza Profesa Manu, alikuwa anatoa kisa kuhusu kule kwao, kule nchini Ghana.
Anasema kuna vijana wengi wameibuka, unamshangaa kijana mdogo ana gari la mamilioni. Kwetu hapa tunaweza kusema gari la milioni 300. Kijana mdogo anapiga pamba kali, ana masaa ya dhahabu, yuko vizuri. Anasema unamtazama, anasema wako wengi, anasema lakini baada ya muda ukifuatilia unasikia miaka 30 alikufa, alipofika miaka 40 aliondoka. Anasema baadaye unaendelea kuuliza mbona wanakufa wengi hivi? Anasema kuna mahali wanaenda wanapewa utajiri ambayo gharama yake ni maisha yao. Nami nawaambieni, shetani hata kama umpige busu atakuua tu. Hata kama akukumbatie na yeye akurudishie busu atakuua tu. Ndio mkakati wake. Ukihitaji uishi maisha ya amani, kubali kuwa chini ya utawala wa Yesu Kristo. Yeye atakupa Roho Mtakatifu. Wewe unanitazama unasema, lakini mchungaji, nimehangaika na dhambi hii muda mrefu, natamani kuiacha na shindwa. Nakupa habari njema. Kwanza kabisa, usikate tamaa, usikubali kuimiliki dhambi. Ni kosa la jinai kuita dhambi udhaifu wangu. Hilo neno lisitoke mdomoni mwako. Wewe umevalishwa haki ya Kristo Yesu. Hicho ni cha kwanza, ikae akilini mwako. Namba mbili, usije ukasahau Mungu anakupa zawadi ya Roho Mtakatifu maishani. Yeye kazi yake ni nini? Anakufundisha kuukataa ubaya. Atakupa ushindi. Unachotakiwa kufanya ni kutoa ushirikiano kwa Roho Mtakatifu. Akikuelekeza katika njia yake, toa ushirikiano. Na siku hii ya leo nahitaji kila mmoja afanye maombi maalum. Jambo la kwanza, kama hujampokea Kristo katika maisha yako, leo mpokee Yesu. Jambo la pili, kama kuna kitu unapambana nacho ambacho kimekushinda, mkabidhi Yesu, ili siku ya hukumu usimame ukiwa umevalishwa haki ya Kristo Yesu. Kila mmoja tafuta nafasi, upige magoti na kuachia dakika moja. Ongea na Yesu, mwambie ile changamoto ambayo unaipitia, mwambie, hata kama ni tabia mbaya kiasi gani, mwambie hii siwezi mpaka unishindie wewe, na yeye atakupa ushindi na hicho kitu kitapotea. Na kama kuna mtu unayemfahamu ambaye unajua anapitia ugumu fulani wa tabia, ugumu fulani wa kitabia, muombee leo. Wakati unaendelea kuomba kimoyomoyo na kutaja ile changamoto yako, au ukitaja changamoto ya mtu mwingine unayemfahamu, unapomwombea yule mtu, kuna ndugu zetu ambao wanafuatilia kwa njia ya mtandao. Popote ulipo, usikubali kuimiliki dhambi. Usije ukasema ni ya kwangu hii, usikubali. Omba ushindi, Roho Mtakatifu atakushindia. Atakushindia. Changamoto ambayo unaipitia, mwambie Bwana leo. Kile ambacho kimekushinda, mwambie Bwana leo. Mwambie Bwana leo. Mwambie, mwambie, atakupa ushindi. Wakati huo watu wakiendelea na maombi ya moyoni, uko umefumba macho yako, inawezekana upo katikati yetu unasema, mchungaji, mimi nahitaji kubatizwa, nimpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hii hukumu inayokuja, ushindi ni kupitia Yesu Kristo pekee. Wenzako wameshabatizwa tayari, wewe ni zamu yako. Mahali ulipo, nyosha mkono wako sasa hivi. Wale ambao wanafuatilia kwa njia ya television, unaweza ukafuatilia vizuri na kutuma ujumbe wako, utaelekezwa wapi uende kwa ajili ya ubatizo. Walioko hapa, nyosha mkono wako, nasema mchungaji, nahitaji kubatizwa, nahitaji kubatizwa, ubatizo unaokuja. Nyosha mkono wako mahali ulipo, nina maombi maalum kwa ajili yako. Endelea kunyosha mkono wako, ikiwa uko ndani, uko nje, nyosha tu mkono wako popote ulipo. Nasema nahitaji kubatizwa, nahitaji kubatizwa. Bwana akubariki sana, Bwana akubariki sana. Endelea kunyosha mkono wako. Kuna watu watakuja kukupatia karatasi maalum ambayo utaipokea. Ukisikia unaguswa, pokea tu hiyo karatasi. Nyosha tu mkono wako mahali ulipo, nyosha mkono wako mahali ulipo, nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Baba, katika jina la Yesu, nakusihi ukapate kumgusa kila mmoja ambaye amepiga magoti, anayeomba kwa njia ya television, anahitaji ushindi wa dhambi katika jambo fulani. Baba, naomba uweze kumpatia ushindi huo. Siku ya hukumu, jina lake likitajwa, mtetezi Yesu Kristo uweze kuonekana. Naomba kuwabariki walionyosha mikono kwa ajili ya ubatizo, wajaze nguvu ya Roho Mtakatifu, wape ushindi wa dhambi, wabatize kwa Roho Mtakatifu. Ninakutukuza maana unakwenda kutenda makubwa kuliko tuombayo. Shusha mkono wako sasa. Baba, asante, asante sana, maana unakwenda kutenda zaidi ya vile tuombavyo. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.